Sema nimembonda. Yusuph Mlela nimembonda, na mtu sio Yusuph Mlela. Mtu yoyote ambaye anataka kugusana na pale zamini nimpige taratibu, slow motion. Sijagusa sura hata mara moja. Nilikuwa nacheza na tumbo tu. Na tumbo tu, nasemaje, natangaza vita. Mtu yoyote anajua ananiweza mimi. Au Shabani Kaoneka? Hapa niko mbali. Msanii yoyote, msanii aje hapa, msanii tu. Oya. Hamna kitu, upepo ule. Upepo ule mna onye mjaona mimi sijachoka, yeye anatoa tatu. Nikasema nikipiga huyo sababu Bongo Movie.
Guys, mambo zenu, kwa jina naitwa Queen, unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Tunatazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Kali, umefanikiwa kuondoka na ushindi dhidi ya Yusuph Mlela katika pambano la kickboxing ya raundi tatu, umeshinda kwa pointi na ulikuwa unatamba kumpiga raundi ya kwanza. Nini kimekuwa kikwazo cha kupata ushindi kwa KO labda?
Mbona kama unauliza swali kama kwa upande wa Yusuph Mlela? Sema nimembonda. Yusuph Mlela nimembonda, na mtu sio Yusuph Mlela. Mtu yoyote ambaye anataka kugusana na pale zamini nimpige taratibu, slow motion. Sijagusa sura hata mara moja. Nilikuwa nacheza na tumbo tu. Na tumbo tu, nasemaje, natangaza vita. Mtu yoyote anajua ananiweza mimi. Au Shabani Kaoneka? Hapa niko mbali. Msanii yoyote, msanii aje hapa, msanii tu. Oya. Hamna kitu, upepo ule. Upepo ule mna onye mjaona mimi sijachoka, yeye anatoa tatu. Nikasema nikipiga huyo sababu Bongo Movie. Nikisema ningepiga uso ningechana, angeigiza nini sasa hivi ana shoot series. Nikarausa tumbo taratibu, ile kawaida nimerelax. Ndio maana nacheza tu relax. Jamani mimi napiga ngumi, jamani napiga ngumi. Nimegusa sasa, hamna mimi kwa soni huko korodani kwa sizioni. Mimi nataka nicheze na tumbo. Unaniumiza na series, nikamwambia series peleka kwa mama yako. Uje kufanya nini yoyote ule.
Bana, Mkali, by that time ulivunja sheria. Ulipiga kickbox kwenye boxing. This time around Mlela amesema ameamua kukufuata. Ulimuomba?
Hapana. Mimi sijamwomba Mlela. Mimi nacheza, yani mtu hata mtu aje bora tupigane mguu mmoja, mimi nipo. Tupigane tufumbe kilemba hivi yani usoni tu. Mimi nipo kokote. Nimemuuliza Mlela unataka ngumi unatakaje? Unatakaje? Wewe unataka ngumi nataka. Nikamwambia sawa. Nimegusa tayari, niomba usinipige usoni, mimi na shoot nikasema fresh kugusa, lakini kanagusa taratibu nagusa nadonyoa. Kwa nataka nimempiga kama mbaki mliliona ile. Ile pa lingempata ule, ningemkata hapa, ningemsambaratisha.
Mlela amesema amekufuata kwenye mchezo wake, amezoea mara nyingi kucheza boxing. Sasa hivi anataka na wewe mrudiane mcheze boxing.
Aje hata kesho boxer. Nakwambia aje hata kesho. Nimegusa ngumi zake, ngumi nyepesi, ngumi laini. Bro, kichwa hiki sura hii ilivyokomaa piga ngumi ya Mlela. Chukua ngumi ya Mlela, chukua ya Medi, chukua ya Gabu, chukua na Steve Nyerere, unganisha ndio nipige mimi hapa nipasuke. Ngumi ya Mlela. Hata huyo ngumi yake simple, ngumi nzito. Mlela. Mlela ni mtoto wa mama lombo lombo. Mtoto wa Kinondoni, ile mtoto wa Kinondoni piga mtoto wa Mbagala. Temeke.
Kwani Mkali, mapambano yako mengi unavunja sana sheria.
Leo nimefanya sheria gani?
Leo umeonywa zaidi ya mara tatu.
Timu Yusuph Mlela, timu Yusuph Mlela.
Umeonywa zaidi ya mara tatu mkali, ulikuwa ukimpiga sehemu ambazo haitakiwi.
Ni mizuka, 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 ile mizuka. Mimi napiga kwa mizuka, mizuka akipiga mimi nagusa. Sijavunja sheria leo. Nimerelax, au navunja sheria shemeji?
Umeonywa, lakini umeonywa zaidi ya mara tatu.
Kuona kwa mama yako mzazi ni kawaida. Mimi yani mimi kupiga hivi si hivi na hivi yani kawaida bro. Mimi sipendagi tu yani mimi I am very humble. Lakini kwenye ngumi hakuna mtu yoyote, msanii yoyote Tanzania, au sijui Kalapina, sijui awe nani, au Tupac, sijui awe nani, Harmonize na mwili wake, yani yoyote, hakuna msanii yoyote anaweza kunipiga mimi. Akinipiga msanii yoyote, gari langu BMW X5 nilipewa na baba yangu nampa. Nimemaliza interview.
Sasa sikia mkali. Mkali.
Kuna nini tena?
Mkali. Mara ya mwisho ile roll kick tuliona katika movie ya Karate Kid.
Utaniona katika movie nyingine ya boy utaiona.
Umepokeaje matokeo haya kwanza?
Ni kawaida kwa sababu kwenye mchezo wa ngumi kuna kupoteza, lakini kikubwa ni kwamba mimi nimemfuata mchezo wake, yeye mkali wenu anafanya kickboxing. Kwa hiyo mimi nilitrain kickboxing kwa kipindi kifupi, ndio maana umeona matokeo yamekuwa hayo, na mara nyingi alikuwa akifanya foul, alikuwa anapiga mateke kwenye sehemu za siri. So nimetrain, nimejua kitu gani kinachotakiwa kufanyika. So nitajipanga kwa wakati mwingine, na this time nitamwomba rematch kwa ya boxing. Na nifuate mimi kwenye boxing kwa sababu mimi si nimemfuata kwenye kickboxing. So nitaomba rematch ili tufanye boxing. Tutarudiana ya.
Uone labda mkali wenu ana pambano la pili. Wewe ndio pambano lako la kwanza ambao tumeshuhudia umepanda ulingoni. Uone labda ndio sababu umekosa experience kulinganisha naye.
Tatizo si experience, tatizo ni mchezo mpya. Nimecheza mchezo ambao ni kickboxing, ambao mchezo sijauzoea, si mchezo wangu. Na umeona mara nyingi alikuwa anatumia mateke, nafikiri na ndio point amezipata kupitia mateke, which is okay, lakini umeona nilivyokuwa napambana, kikubwa ngumi nimepiga mimi nyingi, alikuwa anacheza faulo nyingi, so kawaida ududu. Yeah.
Lakini umeridhishwa na matokeo?
Sasa unajua ukishakuwa mwanamichezo Hautaki kupingana na majaji, kama majaji wao wameona ndo matokeo hivyo, sasa mimi nitafanyaje? So poa, ududu. Namtaka rematch ya boxing.
Baada ya kupigana pambano hili, naamini umeshaanza kuona namna ambavyo mapambano ya ushindani yanakuwa.
Yeah.
Una mpango wa kuendelea na boxing, kuingia professional boxing au ndo mapambano haya ya maonyesho?
Yaani nitafanya professional boxing. Kwanza mkali narudiana naye kwenye boxing. Nataka tufanye boxing sasa hivi. Leo sikapiga piga mateke nini? Ududu. Lakini sasa hivi nataka tufanye naye boxing. Boxing pure kabisa, boxing mikono tuchezeshe. Hapo sasa akinipiga ndo nitasema yeye, lakini leo ametumia technique za miguu, which is okay. Siku yake ameshinda fresh, najipanga kwa siku nyingine.
Sawa. Mapambano professional waga wanazingatiaga sana weight. Weight maybe ya mkali na weight yako zilikuwa sawa au mmeamua tu kuonyesha kile kilichokuwa nacho pasipo kuzingatia weight?
Weight zilikuwa sawa, weight zilikuwa sawa. Mimi nimemzidi kama kilo moja tu au mbili. Yeah.
Kuna kipindi ulikuwa unaonekana kama kuzidiwa. Ni kitu gani kilikuwa kinatokea pale?
Yani pale ilikuwa ni kama ananipiga sehemu za maungio. Sasa unajua ukishapigwa vyombo mwanangu inavyokuwa maumivu yake.
Kwani sheria ziruhusu kumkata point na ukawa mshindi wewe?
Ndio maana nashangaa majaji sijui kwa nini hawajafanya hivyo. Umeona mara mbili mara tatu karudia yote.
Naona kaonywa mara mbili mara tatu.
Kwa hiyo hilo ndio shida yani. Umeona eh? Lakini angekuwa amefanya fighting nzuri nafikiri leo asingetoka na ushindi.
Sawa, by that time tunapiga story, nakumbuka ilikuwa Kigamboni, uliniambia unamtaka Karim Mandonga.
Yeah. Yeah, Mandonga.
Leo nafikiri hii fight yako ya kwanza.
Yeah, hii fight yangu ya kwanza kwenye stage kama hii. Yeah.
By experience leo ambayo umeipata, unaona una power ya kupigana na Karim Mandonga?
Yeah, mimi naweza kucheza boxing. Nafikiri umeona mwenyewe ngumi nilizokuwa nazitupa pale. Ni ngumi professional kabisa. Lakini kama nilivyokuambia nimekuja kufanya kickboxing. Kickboxing sio mchezo wangu ambao nimeuzoea. Mimi nimezoea boxing. Na ndio maana pointi nyingi ambazo amepata kupitia mateke na vitu vingine na kurukaruka. Hajafanya kitu chochote. Si unaona nilivyotoka niko clean, siseme kama nimeumia au nimefanya chochote. Niko fresh tu. Ameshinda kwa points. Najipanga next time nimuombe pambano la boxing tupu, ududu mwingi.
Unaonekana madhaifu yako sana Mlela ni kwenye tumbo. Ukufanya mazoezi ya tumbo kwa sababu ulikuwa ukipigwa kwenye tumbo kabisa unaonekana unaugulia.
Yeah. Of course, yeah. Tumbo sio zuri sana lakini still naendelea kufanya mazoezi. Nitakuwa fiti mwanangu.
Umepungua pia by the way.
Yeah, nimepungua na hii ni mechi yangu ya kwanza na mimi mtaniona sana kwenye ulingo. Yaani ndo kashantia mzuka yani. Yaani kwa kifupi siwezi kuongea sana kwa sababu labda nimepoteza kwa point, yeah, lakini nitarematch naye.
Sawa, ukiachana na kulimechi na mkali wenu, ni bondia gani mwingine labda ambaye unatamani kucheza naye?
Natamani kucheza na Mandonga. Mandonga ndio mtu ambaye natamani kucheza naye.
Uliona lakini alivyokujibu, alisema wewe anaweza kupiga hata chumbani. Nafikiri alijibu kupitia peji yetu sisi.
Chumbani sio issue. Chumbani ni kwenye stage. Yeah, kama anaweza chumbani ni stage maana yake.
Okay.
Kwa kama atakuja kwenye ulingo ni chumbani, ududu mwingi.
Haina no.
Asanteni sana.
Kwa hiyo tuseme next time Bongo Movie sasa unaenda kuitetea.
Maanake ni kwamba nafikiri mmeona yule amecheza kickboxing. Nafikiri next time nitafanya vizuri pia. Yeah. Asanteni sana ya ududu.
Wa mkali.